Maana Biblia inasema Yesu mwenyewe alikuwa na akili. Anasema hakujifunua kwao wanafunzi wake kwa sababu aliwajua wote vilivyokuwa moyoni mwao waliochukua wanawaza. Ukisoma kwenye Biblia ya Kigiriki anasema hivi, hakufunua mipango yake ya ndani kwao kwa sababu yeye aliwajua wote na mawazo wanayoyawaza. Haleluya. Haleluya. Kwa nini wakati mwingine tumepigwa sana kirahisi? Ni kwa sababu ni wepesi kusema mambo ambayo tunatarajia kuyafanya kwenye maisha yetu. Haleluya. Yaani nakwambia shoga yangu, yani mume wangu bana ameniambia atanipa hela. Yaani ameniambia tu lile dili likitiki, yani atanipa hela nikafungue duka la vipodozi. Ndio ufungui tena. Wako amempa mtu mwingine hiyo hela ameenda kufungua. Alafu unashangaa nimekosea wapi? Sio mwepesi kusema mipango yako. Haleluya. Unataka kufuga, siseme mapema na mpango, nataka nijenge banda hapa, nifuge kuku wa nyama, nitaweka na mayai, na ndio mpaka leo hujafugaga. Kwa sababu uliamini unayemwambia anafurahia mafanikio yako. Niliwaambia watu mahali nilisema, sio kila anayetabasamu ni anakupenda. Na kwa sababu sio kila anayetabasamu ni anatabasamu, wengine wanakenua, kwa sababu kuna tofauti kati ya kukutabasamia na kukukenulia. Kwani unawezaje kuona tofauti nikifanya hivi? Sasa alitabasamu kwa kweli, nimekenua. Kwa sikio kila anayetabasamu anakutabasamia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usipende sana, usipende sana, usipende sana kuambia watu mipango yako kabla haijatimia. Mimi na mke wangu tumepataga shida sana kwenye hilo eneo. Tumepigwa sana mno. Mpaka ninapokuambia hapa, sisemi jambo ambalo tu nimelisikia, lakini tumejifunza kwa mifano. Tumejifunza kwa mifano kwa sababu yametutokea kwenye maisha yetu. Haleluya. Unataka tu ufanye jambo, shangazi, yani shangazi, yani shangazi, yani binamu, yani rafiki yangu, yani. Alafu kesho unakuta huyo ndugu anafanya hilo jambo na sio wewe unalifanya hilo jambo. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mwepesi kusema. Wamekutangulia mbele yako, wameenda kulifanya hilo jambo kwa sababu gani? Umelisema mapema kabla halijatimia. Tulikuwa wepesi sana wa kusema mipango yetu tukiamini hawa ni wapendwa. Hawa watatuombea. Mtuombeage. Huyo unayemwambia umuombee na yeye kuna mahali amesema umuombeage. Ikiwezekana hilo hilo ambalo umemwambia wewe. Fikiri kama atapata muda wa kukuombea wewe. Unajua jirani yangu, yani saizi najikusanya kusanya hapa. Unajua tunaenda kwa mguu sana. Najikusanya kusanya hapa ninunue hata kagari hata kadogo tu hapa. Yaani najikusanya kusanya. Ya. Na ndio mpaka leo sasa huu ni mwaka wa 3. Kila ukijaribu kutaka kununua, hauwezi tena kununua. Litatokea tu tatizo usiende mahali unapotakiwa kwenda. Ukiona vitu vya namna hii fahamu kwamba hizi roho ziko bize na zinataka kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Cheki kazini kwako. Cheki kazini kwako. Unaishije kwenye eneo la kazi yako? Nafasi yako wewe unafikiri ni kukaa wapi? Na hapo unapotakiwa kukaa wako wakina nani? Haupo wewe, wako wengine. Hauko wewe, wako wengine. Sijui unanielewa? Nilikwambia vitu vya namna hii huwa havitokeagi bahati mbaya. Nilikupa mfano, hapa mfano. Nina mfano, kuna mama mmoja ni mbunge. Sasa tukiwa mahali fulani, Roho Mtakatifu akatusemesha nini kinachotokea kwenye maisha yake. Na tulimwombeaga, yeye alitoka huko Katavi huko tukamwombea akawa mbunge. Alafu sasa baadaye anatakiwa kupewa nafasi anayostahili kupewa. Anatakiwa kupewa nafasi anayostahili kupewa, haipati hiyo nafasi, wanapewa wengi. Nikamwambia ninachokiona ni kwamba jina lako linapelekwa mahali, kama vile namuona rais kipindi Magufuli yupo, linapelekwa kwa mahali kama kwa rais, lakini mwisho wa siku jina lako anaposoma lile karatasi halipo. Akaniuliza, mtumishi uko wapi? Tulikuwa saa hiyo tulikuwa Tabora.
Tulikuwa Tabora, tulikuwa na semina pale. Nikamwambia tuko Tabora, akaniambia huyu ni Mungu wa ajabu, mimi mwenyewe niko Tabora. Mko sehemu gani? Tuonane. Tukaonana naye. Ananiambia mtumishi, unisikilize. Zaidi ya mara tano. Mara ngapi? Mara tano. Anasema jina langu limepelekwa. Wameniambia kabisa, subiri, subiri kidogo, jina lako sio muda mrefu limepelekwa, jina lako, jina lako limepelekwa. Anapotaka kuteua, maana yule alikuwa anateua teua, si ndio? Kwenye maeneo tofauti tofauti, limepelekwa jina lako. Anasema, alafu mwisho wa siku jina linapelekwa, likifika kule ghafla wanasema hawalioni, liko wapi? Wanaitwa wengine. Shida yake ni nini? Anapopata fununu za namna hiyo, anasimulia wengine. Yaani unajua bwana kuna hiki. Usiwaambie watu kabla hakijafanikiwa, na sio dhambi. Ukipata deal usilifunue kabla halijafanikiwa, lifanikishe kwanza ndipo uambie. Mimi na mke wangu ndivyo tulivyoamua. Watu walikuwa wanashangaa tu, hata nyumbani huko walikuwa wanashangaa tu, mara kidogo wamenunua gari. Ha, mmenunua gari? Ndio. Yaani nyie mmenunua gari hata hamjatuambia. Sasa wewe kama nani tukwambie kwa mfano? Alafu usaidie nini kwa mfano? Amekasirika kabisa, amenuna. Ha, yaani mmejenga hata hamjaniambia. Yaani amekasirika kweli kweli. Yeye mwenyewe sasa utafikiri amewahi kukuambia mambo yake. Hajawahi kukuambia mambo yake. Lakini wewe kwa nini hujamwambia? Anakasirika. Unataka nikwambie kitu gani? Kwa hizi ni roho za kipelelezi ambazo zinapeleleza, zinataka kujua move unaotaka kuichukua, hatua unaotaka kuiendea, ili wakudhibiti hiyo hatua usiendee. Wengi hatukanyagi hizo hatua kwa sababu tumedhibitiwa mapema kabla hatujafika. Unafika tayari. Amen. Unisikilize. Roho Mtakatifu alipotupa hili jambo alituambia hivi: nina watu wangu wengi ambao wamedhulumiwa haki zao kwa kutokujua. Wamedhulumiwa haki zao. Na kwa sababu kidogo unamuona Mungu anakusaidia. Kwa hiyo unaamini Mungu yuko na wewe kwenye velocity ile ile, kwenye mtiririko ule ule, kwenye mserereko ule ule, spidi ile ile, Mungu yuko na wewe aliyoikusudia. Lakini kumbe Mungu alikusudia upate kitu cha ukubwa huu, lakini utahujumiwa upate kitu cha ukubwa huu. Nasema namuona Mungu, hata hivyo namshukuru kwa sababu namuona Mungu ananisaidia. Ni kweli anakusaidia, lakini haikutakiwa kuwa hivyo. Haikutakiwa kuwa hivyo. Haleluya. Watoto wetu ndio mateso wanayoyapata wazazi wangu. Watoto wako wanapata shida ya namna hiyo. Sisi wazazi tukiwapeleka watoto shule tumemaliza. Tunaamini kwamba ndio kitu pekee muhimu ambacho tunatakiwa kuwapa watoto wetu. Jana nimekuonyesha kitu cha kwanza unachotakiwa kushughulika na watoto wako. Nimekuambia ombea vibali vyao na usiache kuomba. Pamoja na maombi ya jana, usiache kuomba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe kwa ajili ya kibali chako na kwa ajili ya vibali vya watoto wako. Lakini jambo la pili, nimezungumza na wewe kwa habari ya roho za hujuma. Takuonyesha pia kabla hatujaomba, yaani nikuongezee na package nyingine. Haleluya. Ili uone huo uhalisia. Ndio maana siku ile nilikwambia sitazungumza na kundi la watu, takuwa nazungumza na mtu mmoja mmoja, ili uone umekwama kiasi gani, ili uone hapo ulipo unaposema namwamini Mungu atafanya mbele, namwamini Mungu atafanya mbele. Mungu alitakiwa kufanya toka ukiwa kule. Tunaenda sawa? Mungu alianza kufanya toka ukiwa kule. Hapa ulipo ulitakiwa kuwa mtu fulani. Kule mbele unakoenda ulitakiwa kuwa mkubwa zaidi. Sasa fikiria hizo roho zilianza kuhujumu tangu kule uko hapa. Fikiri utakapofika pale utakuwa nani? Umeisha kabisa. Hakutakuwa na nafuu kwenye maisha yako. Na ndio maana tuna watu wengi sana, unisikilize. Tuna watu wengi sana ambao ni Wakristo, wako kazini, wanapata mishahara yao, lakini wanapokuja kustaafu wanatia huruma, hujawahi kuona. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwa na nafasi ya kufanya kitu, alipokuwa na nafasi ya kukaa mahali fulani, alihujumiwa, alihujumiwa, alihujumiwa mpaka anaondoka hana kitu. Ameondoka na kinua mgongo, hata kama ni milioni 50, ile milioni 60, milioni 100 ukiipata, ambayo ndiyo ya mwisho kwenye kazi yako, haikupeleki popote.
Haikupeleki popote. Yaani mimi ninakwambia we kijana uliopo ambaye unategemea kwamba kinua mgongo changu ndio kitanisaidiaga, waulize wazee wako waliostaafu, walioishi kwa kinua mgongo, wakuambie pressure iliyopo unapoanza kuishi kwa kinua mgongo na huna kitu kingine chochote. Na ndio pale sasa anaanza kuchanganyikiwa, niende nikafuge, anapigwa, nikafungue biashara, anapigwa, kwa sababu hiki kitu kwanza hakikuwepo kwenye mahesabu. Na shetani akasema okay, hizi roho zikasema okay, hebu mwache asubiri kinua mgongo, na kinua mgongo atakapokuwa nacho tunahakikisha kwamba tunakivuruga, na kinavurugwa, unabaki huna kitu. Lazima ujifunze kuyafanya haya mambo mapema, lazima hizi roho uzidhibiti mapema. Haleluya! Kwa hiyo mpo hapa, kuna watu ambao kuna mambo yenu mengi sana, kuna mahali pengi sana ambapo Mungu alitaka kuwaweka ambapo mmedhulumiwa. Kuna watu wengine wamekaa kwenye hayo maeneo. Kuna biashara ulitakiwa kuifanya, uifanyi wewe, anafanya mtu mwingine. Uliona kabisa vision, nikifungua saluni nina uwezo, nikifungua saluni hapa ya wanawake, nikifungua hapa saluni, ukapata hayo mawazo, ukamsimulia na rafiki yako, hata wakati mwingine ukusimulia, lakini we mwenyewe tu ukajisemesha huko ndani yako, wakaona huyu mtu akifungua saluni hapa anakoenda ni mbali mno. Baada ya wiki unakuta kuna mtu mwingine kafungua saluni pale pale jirani, nzuri kuliko ile ambayo ungeanza nayo wewe. Mwisho wa siku nasema okay, basi inawezekana ulikuwa sio mpango wa Mungu nifungue hapa saluni, bora niende sehemu fulani, lakini Mungu alitaka iwe pale. Haya mambo hayatokei bahati mbaya, yanapangwa. Sasa